Kama uko na mtoto, unatuma mtoto yako Nairobi na ako na birth certificate, tafadhali sana fata hiyo mtoto yako, enda naye mahali unaelekea, kwa sababu tutaenda kushika hiyo kwa Kanyonyo. Hawezi pita Kanyonyo kuanzia leo. Nafikiri our MP Garissa aliwalipia karo, kila mtu amelipiwa karo, fees imelipwa, amejenga shule. Sasa jukumu iko kwa wazazi. Serikali imesema walimu wasifukuze watoto, so mimi nawahakikishia hakuna mtoto ambaye atafukuzwa kwa sababu ya fees nyumbani. Serikali haiwezi kubali mtoto afukuzwe aende amange mange huko kwa sababu ya karo. Lakini hata mkiahidiwa mambo ya karo, tuseme MP analipia kila mtoto hapa fees bure, shida yote iko kwa wazazi. Wewe mtoto yako anataka ukupelekee tuktuk ndani ya town, alafu aregister form 4, afanye form 4, huyo mtoto atapata nini? Anangojea kuiba mtihani. Huyo mtoto yako anangojea kuiba mtihani. So nyinyi wazazi, mrudi nyumbani, msisumbue walimu, enda ongea vizuri hiyo mtoto yako, kama ni kijana, kama ni msichana. Ya pili, mambo ya human trafficking imeongelewa sana, na hiyo maneno iko at high stage, serikali inafuatilia. Kuna wazazi hapa Garissa town, kazi yao ni kuzurura ndani ya town kuokota pesa, ati mtoto yangu ameshikiwa Libya, anapigwa huko, analeta video. Sasa wewe kama ni mzazi na hujui mtoto yako analala wapi, anaenda wapi, wewe ni mzazi gani? What kind of a parent are you? So hii shida yote serikali inahangaika naye, nyinyi wazazi ndio mnaleta hii shida. Mtoto ni yako, hii mtoto hapana ya MP, hii mtoto si ya mwalimu. Wewe ndio ulipeleka shule, enda fuata mtoto wako anasoma nini. Mnaelewa hapo? Mfanye handshake hayo. Kila mtu afuate mtoto wako, hakuna mtu atakuchungia mtoto. Na hao wote wanasanya sanya pesa. Nyinyi mtatuambia hii pesa mnasanya mnapeleka wapi? Ya pili, mobile phones. Wasichana wengi wako na simu kwa shule na vijana. Juzi asubuhi saa 1 tulikutana na msichana wako na uniform. Aliingia duka, mimi nangoja tunaangalia. Vilivyo tu sijaongea na yeye. Ako na simu kubwa na anaelekea shule ni saa 1 asubuhi. Huyo mama hana habari msichana wake ako na simu. Si mama anajua? Ama yeye ndiye amenunua? Wakina mama nyinyi ndio mnaonea wasichana simu. Tafadhali hiyo tabia ikwame. Hapana lete msichana hapa na msichana yako hapa anasmuggle simu hapa ndani ya shule. Hiyo haiwezekani. Hiyo simu inaleta insecurity kwa shule. Kijana atatongoza msichana yako, na hiyo msichana usiku atatoka bila kujua. Kesho unapiga kelele, msichana yangu amechukuliwa. Nani amechukua msichana yako? Wewe ambaye umenunua simu ndio umechukua msichana yako, simu mwingine amechukua. So tafadhali hiyo simu ambayo inakuwa smuggle kwa shule, walimu tafadhali mimi nawaomba, kama utapata mtoto ako na simu shule, fukuza yeye na aende shule nyingine. Usikubali asome shule yako. Early marriage, wasichana wale wanaolewa mapema wakiwa wanasoma shule, hiyo serikali haiwezi kubali. Wewe kama ni mzee unataka kupeana msichana wako form 3 ati unaletewa pesa dola kutoka Amerika, hiyo serikali haiwezi kubali. We'll take action against you. Wacha hiyo msichana asome. Mnasikia? Hiyo msichana asome, amalize, aende university. Baadaye akiwa na akili yake wacha aende aolewe. So hii maneno wazee wanaenda kufanya fanya hivi vitu zao huko. Msichana amerepiwa, unaenda kufanya kienyeji. Ati mnalipa damu. Ati msichana anaozwa akiwa amepata mimba. Hiyo ni sheria wapi? Msichana wako amepita amepata mimba, unasema ati tuoze yule jamaa alipiga yeye mimba. Hiyo imeandikwa wapi? Hiyo vitu ikuame. Ingine, contractors. Contractors wanashindwa kufanya kazi Garissa.
Mvua ikinyesha mnapiga kelele. Kila mtu anafunga maji, huyu anafunga, huyu anafunga. Ile nyumba umesako la mchanga. Hamtaki hata maji ipite ile barabara Mwenyezi Mungu alitolea ipite. Contractor akikuja, kuna vijana wanabeba panga wanataka pesa. Contractor tunawapatia onyo kama serikali. Hakuna contractor anaweza peana pesa kwa vijana ama wazee kuanzia leo. Hiyo maneno hatuwezi kubali kama serikali. Wewe contractor ukipewa contract yako, kuja ofisi ya chief, eleza chief, nimepatiwa barabara mahali fulani nataka kufanya kazi. Chief anafanya public participation, anaenda kupiga baraza yake, anaeleza madhara, neema, kila kitu yeye ndio ataeleza. Na hiyo barabara itajengwa. Kuna hii area Ngamia Road, Garissa Ndogo, Mira Road, Sankuri Road, Posta Road. Kama unajua uko na kibanda pale, toa. Hiyo kibanda yote itavunjwa. Kwa sababu kuna contractor site anataka kutengeneza hiyo area. Na wewe umekuja karibu na barabara. So hiyo maneno hatuwezi kubali. Unajua sisi wa Somali tuko na shida mingi na shida yetu haiwezi isha. Ukienda kwa misikiti uko na shida. Umeelewa? Ukienda kwa misikiti uko na shida. Ukitoka kwa misikiti uko na shida. Ukienda mahali uko na shida. Hii shida yako itakuja kuisha lini? So sisi tunataka maendeleo. Lakini hii maendeleo ikiletwa, wewe ndio kisungumkuti unasema pale hatutaki. Siku hizi hiyo maneno itaisha. Very soon hiyo maneno itaisha. Security itakutana, watu wakae, na tunabomoa hiyo barabara ambayo wewe unasema. Si mliona barabara ya Bula Mzuri mpaka Bulefti? Mheshimiwa amelete. Mheshimiwa, nafikiri umeona vile imefanywa. Tulivunja vunja hiyo makuta mliweka ndani ya barabara. Ingine, kama uko na mtoto, unatuma mtoto yako Nairobi na ako na birth certificate, tafadhali sana fata hiyo mtoto yako, enda naye mahali unaelekea, kwa sababu tutaenda kushika hiyo kwa Kanyonyo. Hawezi pita Kanyonyo kuanzia leo. Umesikia? Kanyonyo hiyo beria unapatia msichana yako birth certificate, anapita barabara, mama hana habari, anaenda anaelekea hiyo taribu. So tafadhali tunawaomba hiyo vitu tusifanye. Ya mwisho, mambo ya SHA imeongelewa. Tunaelekea Eid, tarehe 6 ni Eid. Nyama mingi itachinjwa hii town. Tena iko complain, nyama ikichinjwa complain ni mingi sana hii town. Eh? Si mnachinja ngamia, mnachinja ng'ombe. Ile ng'ombe na ngamia ile tumbo mnaweka ndani ya lami barabara. Eh? Hiyo tumbo ya ngamia mnaweka ndani ya barabara. Gurini melo sikubixi karo ma jirto, meel walba uraysaa. Kwa nini wewe nyama yako usiweke pale pazuri? Eh? Xoolaha qaatiin taala 6 nin walbo meel ku aqal hageliyo caloosh. Chief analetewa story mingi ya kwamba meeshan waa mari lana hebel aa ku soo tuure case kila mara. Alafu waa laga hadle maalinta ciidda gabdhaha yaryar telefoon ay wada qaadanayaan, way soo hagowsanayaan, way soconayaan, wanaenda peke yao. Xafiiskii DC oo kale ka soo baxdo barabara gabdha didahayn waa dad gudbayaan arkay qulqulayaan. Intee ujeedaan gabdhahan? Soo idinka dhalin si watoto ni yenu mama. Ciid mambo ya kusema gabadh ana dhalaa gedigaas aadi oo isa soo sawiri, waxaas sheekada joojiya. Kwa hayo machache.